Sadari tuambie karibuni. Mstari hapa eh. Tunaacha mstari mmoja hapa. Tunasimama huku na huku eh. Mama simama hapa. Mama simama hapa. Kuna wenzetu wanakuja. Tunasimama hapa tunaangaliana kuwasubiri wale wengine, si ndio eh? Wakwe zetu, wazazi wenzetu. Twende kana. Kana nawe. Wewe wapi? Twende. Kana. Twende kana. Karibuni tucheze. Nataka tucheze sasa. Njoni tucheze hapa. Tucheze. We. Karibuni mbele, karibuni mbele, karibuni mbele, karibuni mbele. Twende baba. Muyanga family. Twende. Muyanga family. Twende, twende, twende. Twende. Hapo twende duara namna hiyo. Twende duara namna hiyo. Muyanga family, twende, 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 twende. We. Kazi ya mkono yako. Tupige, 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 tupige. Zunguka, zunguka, zunguka. We. Mfano wako. Usifiwe. Usifiwe. Karibuni mbele tucheze wewe. Twende, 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 twende. Vigelegele Kigoma. Wazazi, njoni katikati. Karibuni katikati. Twende katikati. Twende katikati. Twende, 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 twende. Hey. Hey. Seba. Twende. Karibuni tucheze namna hiyo. Twende, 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 twende. Bado sijaona, bado sijaona, bado sijaona. We. Kigoma mpo. 1, 2, 3, 4. Makofi mengi wote mliocheza. Yeah. Basi tusikilizane, nitaweza kutoa jiografia fupi. Familia ya mzee Muhungu mtaweza kuketi mkono wangu wa kulia, na familia ya mzee Muyanga tutaweza kuketi mkono wangu wa kushoto. Karibuni sana na Mungu awabariki. Selete chini watumishi. Familia ya Muhungu tunataka kupati huku kulia kwangu, Muyanga kushoto kwangu.
Makofi wote na naombeni muweze kuketi. Ndio kwanza tunaanza, lakini leo Kigoma hapa hii sakafu itakuwa isiwepo, si ndio eh? Basi muda huu naenda kuingiza Maids and Brightest ambao wamepewa heshima hii muhimu na Mr. and Mrs. Hodha. Kwa muda huu niwakaribishe Selector Chief, na wakati wanaingia basi makofi mengi kwa Maids and Brightest, alright? Thank you. Karibu. Twende. Eti. Tuachie njia, eh? Let's go. Aha. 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 Ubaya. Aha. Let's go. Aha. Wewe. Weka. Aha. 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 Wewe. Aha. Hapo. Hapo. Weka. Aha. Wewe. Hapo. Twende. Aha. Makofi kwao. Aha. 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 1, 2, 3, 4. Makofi mengi ya vigelegele. Asanteni. Watoto wazuri wa kiume, jipangeni mstari mmoja huku na wa kike tusogee mbele hivi, si ndio eh? Watatu watatu. Tujipange hivi. Basi kwa muda huu mzuri nimkaribishe Bestman pamoja na Matron. Ni muda huu mzuri wakati anaingia, makofi mengi mengi kwa sawa eh? Matron and Bestman, are you ready? Hey. Yeah.
Jamani, Shilawadu wamekaa mbele yetu na wametukinga wa nyuma. Basi kwa muda huu mzuri wanaweza kuingia mfalme na malkia wetu leo, si ndio? Hebu hapo ulipoketi tafadhali uweze kuinuka juu. Ukipendezwa chukua hatua moja, njoo jipange kwenye red carpet. Jipange mstari mmoja huku, mstari mmoja huku, si ndio eh? Sogea, chukua hatua moja, mbili, jipanga kwenye red carpet. Lakini wenyewe wenye simu mtusamee kwanza, si ndio eh? Wenye simu mtufanye nini? Mtuache kwanza, mtatukinga wengine, si ndio eh? Basi kwa muda huu Mr. and Mrs. Hoza, Hoza and Siha, karibu namna hiyo. Karibu twende, malkia mfalme, tucheze sasa, twende Hoza. Wakati anaingia makofi mengi kwao. Wewe hakuna Selector G. Hebu stop. Hoza, mimi bado sijafurahi. Haiwezekani unaingia hivyo, si ndio eh? Haiwezekani bwana. Free. Yaani wewe cheza hata kutaka kugaragara garagara. Si ndio eh? Selector G, hebu karibisha namna hiyo. Twende baba. Aha. Twende, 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 twende. Shilawadu, Shilawadu tusogee. Shilawadu tuachie njia. Aha. Aha. 1, 2, 3, 4. Asanteni sana. Tutarudi tena muda wa entertainment, sawa eh? Asanteni sana, Mungu abariki. Tunaweza kurudi kuketi. Hoza, si ndio eh? Hebu tuwapigie makofi mengi sana kwa ajili ya ushindi huu. Kwa muda huu niombe mates and writers, mnaweza mkaketi pale. Kamati mjiandae. Kamati nzima ya maandalizi mjiandae, mkiongozwa na mwenyekiti na katibu. Mr. and Mrs. Justin, unaweza ukaketi na wewe tukague usalama. Mchungaji, kama amefika mahali hapa, karibu. Kama yuko na mama uje naye. Aha. Twende baba. Tunakushukuru. Aha. Mwamba yupi? Wape mkono vijana, hongera. Selector G. Asante sana. Karibu baba kwa ajili ya kufungua maombi.
Jina la Bwana libarikiwe. Tafadhali funika macho yako na tuombe. Baba, tuna kila sababu ya kulisifu jina lako. Ni jina kuu lipitalo majina yote. Siku hii ya leo tulitarajia Bwana, na sasa tumeifikia kwa neema yako. Umetenda mambo makuu, acha tukushukuru. Pokea sifa kwa ajili ya Hoza na kwa ajili ya Siah. Mkono wako umekuwa juu yao na umekuwa juu yetu sisi sote.
Baba, tuseme nini? Tunasema asante. Tuko mahali hapa katika sherehe hii na ndani ya ukumbi huu tunaalika uwepo wako. Usituache Bwana. Umesema walipo wawili watatu wamekusanyika katika makusudi yako, katika mapenzi yako, wakiwa katika mambo mema ya kukupendeza, utakuwepo katikati yao. Baba, tu zaidi ya wawili watatu tumekusanyika mahali hapa, tunaomba neema yako itufunike. Baba, sherehe hii ikaongozwe na mkono wako. Tunaanza na wewe, tuendelee na wewe, na kisha tuhitimishe na wewe. Hata baada ya sherehe asiwepo atakayejuta. Tuwe na sababu ya kukutukuza kupitia jina la Yesu. Amen.
Wako wapi wana maombi wa kumtoa baba? Kuna wana maombi wa kumtoa baba? Hebu njoni tuwatoe wazazi wetu wa kiroho hawa. Wako wapi? Selekti. Karibuni. Twende. Hey. Asante Selekti. Niliomba maandalizi ya kamati, nikiita kamati au kikundi chochote, ukiona jina lako limeitwa simama hapa, si ndio? Eh? Kwa muda huu, kwa sababu umechelewa, mjajiandaa, namkaribisha mwenyekiti peke yake. Karibu mwenyekiti. Mwenyekiti karibu. Karibuni bwana. Nimeita kamati muda mrefu sana, nikasema kamati jiandaeni, lakini hamjajiandaa. Kwa hiyo ameshafika, viongozi wenu watawawakilisha. Mwenyekiti karibu kwa lengo la kuwakaribisha wageni waalikwa na kuhakikishia leo kuna nini na nini. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa niaba ya kamati ya maandalizi, aliyesimama hapa ni mwenyekiti wa sherehe na makamu mwenyekiti wangu ni huyu hapa mzee wangu. Kamati ya maandalizi inawashukuru sana sana kwa ushirikiano ambao umetupa kuanzia michango na kuanzia maandalizi ya harusi kwa ajili ya vijana wetu. Sisi kama kamati tunayo mambo machache ambayo tumeandaa. Tumeandaa mziki kwa maana mchezo, lakini kitu kingine ambacho tumekiandaa ni vinywaji kwa maana mnywe, lakini pia tunacho chakula kwa maana mle. Sasa tunachokiomba kwenu ni ushirikiano ambao unakwenda pamoja na kushangilia ili vijana wetu nao waweze kuona kwamba wako mahali palipo salama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niwakaribishe sana na tunaomba ushirikiano huo, na Mungu wetu wa amani awabariki.
Asante. Kamati mpo? Kamati mpo? Hebu njooni mwachukue viongozi wenu. Selekta G. Kamati, kamati, Asante sana. Basi ni muda mzuri wa kupata utambulisho, na muda huu nitaanza na Mr. Hoza ambaye ni baba na kichwa cha familia. Ile utambulisho wangu leo Mr. Hoza utakuwa mfupi tu, alafu mzuri, si ndio? Nitaomba utambulishe majina matatu mke wako. Jina la nne ukiwa nyumbani kwako, jina zuri la kimahali, utamuita nani? Karibu. Twende baba tuyasikie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya mke wangu mpenzi anaitwa Siah Simon Muyanga.
Hebu tuseme hebu sema kwanza Haya, tunataka la nne baba.
Jina la nne ni hani wangu kiufupi.
Makofi mengi na vigelegele kwake. Asante sana. Basi utaendelea utambulisho wa familia yako. Karibu.
Pili, nipende kumtambulisha mama yangu mzazi, Mama Mzachema, asimame. Tatu, niwatambulishe mama zangu wadogo pale walipo, nao wasimame waweze kutupungia mikono. Nne, nimtambulishe mjomba wangu, kaka yake na mama yangu, naye asimame atupungie mikono. Tano, nitambulishe kaka zangu wote wakubwa, maana mimi ndiye mdogo, mimi ndiye mtoto wa 12, yaani mimi ni alfa na omega kwao. Kaka zangu hao wote ni kaka zangu, na mimi ndiye the last and the first. Kwa hiyo mimi ni mwanzo na mwisho katika familia hii. Tatu, dada zangu hao ni dada zangu, hao ni dada zangu wapenzi kabisa na wapenda. Lakini sita kabisa, nitambulishe watoto wa familia, ni wengi sana, naomba wasimame, wasimame na wao kwa ujumla wao tuweze kuwaona watoto wa familia pale mlipo, simameni. Na huyo ndiye mama yenu mdogo kabisa. Kuna wengine hata wanamzidi, lakini ndiye mama yao. Lakini pia nipende kuwatambulisha shemeji zangu wote pale walipo, nao waweze kusimama, watupungie mikono tuwaone.
Mashemeji mpo.
Hao ni shemeji zangu hao. Lakini nitambulishe pia, ninao marafiki wengi, lakini kabla sijaenda kwa marafiki niwatambulishe wajomba zangu. Nimewasahau wajomba zangu, sijawataja.
Wajomba.
Wajomba wasimame na wao, wajomba wasimame.
Wajomba.
Lakini pia niwatambulishe nao marafiki wengi huko kazini na kufanya kazi, na imani nao nimeona wawili watatu, ila na imani na wengine wapo huko Kariakoo tunakofanya kazi. Ndugu zangu, mmenishika mkono mpaka leo nimefika hapa. Naomba nanyi msimame kwa kishindo pale mlipo.
Asante.
Pia nipende kumtambulisha baba yangu wa kiroho pale alipo na mama, nao wasimame.
Baba na mama wa kiroho. Asante sana.
Niwatambulishe pia, ninao watu wa kanisani nimeona wamefika mahali hapa ambao naabudu nao huko kwetu, nao pale walipo waweze kusimama, waweze kutupungia mikono pale walipo. Pia nipende kumtambulisha msimamizi wangu Justin pale alipo, naye aweze kusimama. Nadhani kama wameisha, lakini kama pia nilikuwa nimewasahau watu wangu wa nguvu kweli. Kuna watu ambao nakaa nao huko nyumbani nilipokuwa nikiishi zamani, jamaa zangu nao pia wamenishika mkono, nao wasimame waweze kutupungia mikono jamani, pale walipo, hata kama huko ni mmoja. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu tupige makofi mengi kwa Hodha. Mimi nimalizie kuwatambulisha wote ambao mjatambulisha kusimama, wapungie wageni waalikwa mikono ambao mmesahaulika. Jamani, hapa mbele sio pazuri, hata tunaweza tukakuita ukaishia kuita mama, si ndio eh? Kwa hiyo tusameheane. Madam Siha, hongera sana kwa siku yako nzuri ya leo. Mungu akubariki sana. Na wewe utafanya vivyo hivyo.
Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumtambulisha mume wangu Hodha Kiki Mungu. Pia napenda kumtambulisha mama yangu na baba yangu popote pale alipo.
Asante sana.
Pia napenda kumtambulisha baba mdogo popote pale alipo.
Baba mdogo,
Pia napenda kumtambulisha mama mlezi wa hapa Dar es Salaam, binamu yangu Mama Tasia na mume wake, binamu zangu wote popote pale. Pia napenda kuwatambulisha mama zangu wa kiroho, mama wawili popote pale
mama wawili na baba.
na baba.
Asanteni sana.
Pia napenda kuwatambulisha wazazi wangu wa kiroho, Mikalaus na mke wake. Pia napenda kuwatambulisha shangazi zangu wote popote pale walipo. Pia napenda kuwatambulisha dada zangu wote popote pale walipo. Pia napenda kumtambulisha wifi yangu popote pale. Pia napenda kuwatambulisha mama mdogo popote pale alipo.
Mama mdogo.
Pia napenda kumtambulisha matroni wangu Eva popote pale alipo. Pia napenda kuwatambulisha mesi wangu popote pale alipo.
Jamani, kamaliza, si ndio eh? Ila mimi sikusikia jina la mumewe amemuita nani, si ndio eh? Hebu rudia tusikie vile Siha, ulimuita nani? Mume wako. Hebu makofi mengi na vigelegele kwa Siha. Kwa muda huu niwakaribishe walioandaliwa kwa ajili ya kufungua champagne. Karibuni mbele. Walioandaliwa kwa ajili ya kufungua champagne, dakika moja. Select chief, wakaribishe. Mmoja tu na kufungua champagne, wasubiri tena mtu mmoja tu nafikiri. Si ndio? Au kuna champagne zingine huko? Mwenyekiti, shughulikia hilo. Aliandaliwa mtu mmoja aruke mbele. Selector chief, karibisha. Karibuni mbele kwa ajili ya kufungua champagne. MC Chiza tusaidie.
Kuna vitu ambavyo tayari tunatumia. Natambua unaendelea kupata supu nzuri kutoka kwa catering mzuri ambaye anaitwa Mr. Kanga. Simama juu na kinywaji chako tafadhali. Subiri meza, nasubiri nini kusimama? Simama, nyosha mkono kwa maharusi.
Mtenda miujiza
Na wasubiri.
amebeba majibu.
Kazi ni kusema nini? Mungu aliye juu, bariki maharusi hao. Wakapata watoto mapacha, wakafungua makampuni double double, wakanunua mashamba double double, wakavuna double double, wakapandishwa cheo, wakapata magala na magala. Hebu kama chizi na kumwambia double double double. Kwa muda huu maharusi, kwa sababu tuko wengi sana na nafasi si ndogo, si ndio eh? Maharusi wataanzia meza ya wazazi, watamalizia meza ya wazazi, hapo wataenda kwa wageni waalikwa. Sawa? Utakuwa na kufuata na maharusi unagonga nao chesi hapo ulipo.
Napokea majibu, napokea majibu, napokea majibu, napokea majibu, napokea majibu leo kutoka kwa Yesu.
Unapokea majibu.
Napokea majibu leo, napokea kwa imani, napokea leo, napokea majibu, napokea majibu, napokea, nacheza cheza kidogo,
Sijamaliza. Asanteni sana. Basi kwa muda huu wakati wanajiweka sawa, tunaelekea upande wa keki. Mbona mmeanza kutoka majeshi mapema yote hii? Ndio tunaanza. Asante sana. Basi tuelekee kwenye keki, Mr. and Mrs. Hodha. Selector G.
You are the God of signs and wonders. You are the God of miracles. You gave me joy and peace within, Lord.
Karibuni kwenye keki.
I have come to testify. No one can do the things you do.
Kamati ya vinywaji tuzungukie mezani.
Always on time, you never late. I've got to stand and testify, Lord. This miracle, come on, stand up on your feet and say,
Asante Selector G. Niwakumbushe tena, naitwa MC Lukindo, niko na crew yote ya MC Lukindo Production. Ukihitaji picha utamuona mtu ambaye ameandikwa t-shirt yake MC Lukindo Production, utapiga picha na utaipata picha yako. Follow account yangu ya Instagram MC Lukindo Events. Kwa hiyo ukimwona wewe muite, utapigwa picha na utapata bure. Si ndio eh? Kwa hiyo fanya hivyo kadri uwezavyo, ili mradi uondoke kabla, yaani usiondoke kabla hujapiga picha. Sawa sawa? Piga picha uwezavyo. Sasa hivi tumtandao ni Instagram na Facebook, si ndio? Tutakutana huko. Basi kwa muda huu Hodha na Siha, naomba nimshike kisu taratibu kabisa na mtanyanyua juu. Selector G tusindikize. Nyanyua juu. Hiyo keki leo tunakata mara tatu. Kwa mara ya kwanza tunamshukuru Mungu aliye juu. Kwa mara ya pili tutashukuru wazazi. Kwa mara ya tatu tutashukuru wachungaji na wageni wote wale kwa maana tufanya tu hapa. Hebu tena tukakata kwa mara ya kwanza kumshukuru Mungu. Taratibu shusha kisu chako chini. Shusha taratibu kabisa. Kata. Asante. Nyanyua tena juu. Washukuru wazazi. Kwa mara ya tatu tunashukuru wachungaji na wageni wote waliko, makofi mengi na vigelegele kwao. Asante sana Mato, tusaidie. Asante Selector G. Kigoma, Brother Dickson, upo? Hivi Kigoma kule nani anayeacha pesa matumizi nyumbani? Baba au mama? Baba eh? Dickson, kwa mara ya kwanza leo unaacha pesa matumizi kwa mke wako. Kama ulishawahi kuacha huko nyuma, si hatukuwepo, tunataka tuone leo, si ndio eh? Hebu acha pesa matumizi baba. Toa pesa wewe. Selector chimsindikiza toa hela wewe. Sio pesa hiyo unayoitoa mfukoni. Ni kwa mara ya kwanza unatoa huduma ya kumlisha mkeo. Chukua keki mlishe mkeo. Selector Chimsindikiza namna hiyo. Mlishe keki kwa maneno mazuri. Asante sana. Hodha, njoo mbele tafadhali. Come on forward. Mume wako katoka Kariakoo. Kazi zetu zile tunazijua. Kachoka sana. Na kwa leo kwa mara ya kwanza nataka ukamtengee chakula mume. Unaendaje? Utafanyaje? Mimi hata mimi sijui. Selector Chim sindikiza namna hiyo. Twende Sia. Ehe.
I don't know mlifanya nini siku yenu, wala hukunipa kadi ya mchango, wala hukunialika. Kwa vyote sikuwepo. Asante sana. Wow. Vizuri. Kwa vizuri, mahaba moto moto Ndio kama imefungua jana. Mungu awabariki sana wasimamizi. Kwa muda huu tunaelekea kwa wazazi. Tutaanza wazazi walioko mbali ni huku. Naomba keki moja, Justin utamsindikiza Hodha kuelekea kwa wazazi. Tunaenda kia Kigoma tukajue wajibu wetu. Beba keki moja, mpe Hodha. Select a check. Twende Kigoma baba. Si amsindikize mmeo. Wazazi ndio mtoto wenu wa kiume leo. Naombeni tuketi wazazi, naombeni wazazi tuketi. Wazazi naombeni mkae. Wazazi naombeni mketi. Naombeni mniachie nafasi tu kwa ajili ya hawa watoto wenu. Naombeni msiondoke. Tunaketi hapo na wazazi, nasogeza viti tu. Kiti kimoja kina nafasi hiki. Maharusi, hebu njooni mkae na meza hii. Hebu kaeni hapo na familia. Wazazi, kuna familia hii ambayo imekuja leo. Naombeni muweze kuongea nao maneno mazuri ya baraka. Nyie mmefikaje umri mkiwa pamoja? Karibuni sana, Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo zuri sana na ni jambo jema kwa siku ya leo ambayo tumeweza kukusanyika mahali hapa. Wewe na mimi hatukuweza kutarajia kwamba tunaweza kuwepo hapa kwa siku ya leo, lakini ni kwa ajili ya neema ya Mungu tumeweza kuwepo hapa. Kitu cha kwanza ni mshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji na kanisa ambao wameweza kumlea Siah katika maisha mazuri, maadili ya kimungu mpaka kufikia muda huu. Ni jambo jema na ni jambo la kumshukuru Mungu. Nishukuru pia sisi wazazi ambao tumeweza kumlea Siah katika maadili mazuri na mpaka kufikia mahali hapa. Mabibi na mabwana wote mmekusanyika ni kwa ajili ya malezi mazuri ya wazazi wake wa Siah ambao wamemlea, na kwa ajili ya kumlea akaendelea kujitunza mpaka kufikia hapa ni kwa ajili ya malezi mazuri ya wazazi wake. Yesu asifiwe. Ni mfano mzuri sana wa kuigwa ambao vijana wengi hawezi kufanya tendo kama hili. Wengi wanaolewa au wanaoa kwa njia ya kutoroshana ambayo sio njia nzuri ya kimungu, ambayo ni machukizo mbele za Mungu. Sasa niende kwenye mausia maalumu jinsi ambavyo binti yangu Siah atakavyoweza kuishi pamoja na mmeo. Siah mwanangu, umeendelea kuishi nyumbani kwa mapenzi mazuri, nikikufundisha ukiwa unanitii. Hivyo sasa unaanza ukurasa mwingine wa kwenda kuanza maisha mapya. Ninakuomba mwanangu, uendapo huko umheshimu mmeo kama ulivyokuwa unatuheshimu sisi wazazi, na zaidi ya yote uweze kuzingatia upendo na utii na uvumilivu, kwa sababu upendo ni tunda ambalo linafungamanisha mambo yote. Ujapompenda mmeo hautaweza kumchukia wala hautaweza hata siku yote kumuona kuwa yeye ni mbaya. Yesu asifiwe. Upende ndugu zake na mme wako, upende wakwezi Upende mawifi, upende majirani. Kitu kingine, uendelee kusoma neno la Mungu, maana ukiwa na neno la Mungu unaweza ukashinda majaribu au vishawishi. Kitu kingine mwanangu, naomba ujiepushe na vikundi visivyokuwa na maana, maana marafiki wabaya huharibu tabia ya mtu. Kwa hiyo nakuombea maisha mema yenye baraka tele, uzae watoto wa kike na wa kiume, uweze kuwatunza katika maadili mazuri ya kimungu. Zaidi ya yote, uendelee kuishi katika maisha ya kuomba Mungu, uendelee kuishi maisha ya kulitafakari neno la Mungu usiku na mchana. Katika kitabu cha Yoshua sura ile ya kwanza na mstari ule wa 8 inasema kwamba neno la Mungu ulitafakari usiku na mchana, na lisiondoke kinywani mwako. Yesu asifiwe. Nisiwe na mambo mengi sana. Tuna furaha sana kuwaona watu wengi ambao wamekusanyika kwa ajili ya harusi hii. Basi baada ya kuongea mambo machache, nimkaribishe mama, naye atakuwa na mambo ambayo anaweza akazungumza. Bwana Yesu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Katika jina la Bwana. Pia nimesimama hapa mbele yako mtoto wangu. Tulikuwa tunakaa wote. Sasa leo ndugu yangu, walisema hivi, utamwacha baba, utamwacha mama, huko uendapo utamkuta mwingine. Baba mkwe wako ndiyo baba yako, mama mkwe wako ndiyo mama. Mwanangu, naomba uende utoe heshima ambayo ulikuwa nayo. Sasa hivi niko nakuaga mwanangu, utakuwa unakuja kunitembelea. Mwanangu, niko nakuaga kule kuamka, Asia uko wapi? Nakuwa sikuoni. Kwa hiyo basi, niko nakutia baraka uende ukazae mmoja mmoja, wawili ni tabu kuwabeba. Mwanangu Sia, uepuke na vikundi ambavyo havifanani. Vikundi ni vibaya, vinavunja miji. Uheshimu wifi zako, uheshimu washemeji, uheshimu majirani. Ile heshima ambayo ulikuwa nayo usiiache mtoto wangu. Kwa hiyo hapa niko na kuaga, hapa nina kazawadi tu ambaye nataka nikuelekeze. Siku ukiona mambo yamekuwa magumu, siku ukiona mambo ni magumu, utapiga magoti uombe. Mwanangu, kwa heri nakutakia baraka njema. Mungu awatangulie wote watoto zangu.
Makofi kwa mama. Basi kwa muda useleta G, wasindikize Hodha pamoja na Siah, wape mkono wa asante wazazi, waambie asanteni kwa maneno mazuri, maneno ya kujenga, maneno ya baraka kwa ajili yetu. Justin, kamati tujiandae, kamati. Ninaposema tujiandae kamati, tutokee hapa, niwaone hapa kamati nzima maandalizi. Kamati niwaone mlangoni hapa, kiongoza na wenyeviti, pro manager. Asanteni. Asanteni sana wazazi, naombeni mkae. Hawa ni watoto wenu, si ndio eh? Leo hii wamekuja wawili. Baada ya miaka 10, maanake tumeomba dabo dabo, tunaweza tukashangaa wamekuja watu 8. Si ndio eh? Sasa leo akiwa wawili, naamini mna neno zuri la baraka ambalo mnaweza mkasema juu yao. Hebu karibuni tuweze kuongea nao.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu kwa nafasi hii nzuri ambayo Mungu amependezwa tuwepo mahali hapa.
Hatukutegemea kama ingetokea, lakini ni Mungu mwenyewe. Mimi kwanza, jina langu naitwa Rafed Muhungu Kibi. Mimi ndiye mzaliwa wa kwanza wa mama, na huyu mdogo wangu Hoza ndiyo mfungu. Kwa hiyo nilitoka bila maua, nilitoka bila kumuumiza mama, na Hoza ndiyo akamalizia. Ninamshukuru Mungu kwa kuwa nimesherehekea ndoa ya mdogo wangu Hoza. Hoza ni mtoto mtulivu, yuko sawa sawa. Kijana wangu, kama ulivyo mpole kuanzia mwanzo, naomba mtunze mke wako. Mama, karibu kwenye familia. Ni familia ya watu wengi, sio pole pole. Kama ulivyo na familia ya watu wengi, ndivyo ulivyoikuta familia ya mzee Muhungu, na wao si haba. Hoza, yawezekana katika maisha ya msukumano kutafuta, ukamkuta mke wako amepungua kiasi. Na hapa kwenye ukumbi huu kuna maboga maboga kweli yapo. Naomba kama ulivyomtii tangu mwanzo, uwe mtii kweli. Wewe mpaka sasa hivi ni kiongozi wa vijana, ni mwenyekiti wa vijana kanisani. Naona kwamba akili yako tayari ilishabeba majukumu ya kuongoza watu wengine. Haitakuwa pungufu kumuongoza mke wako. Huyu mke wako haishi kwa marungu. Ukitaka kumchapa, mchape wa Kisii.
Wewe
Atapendeza, atapendeza na tang'aa. Majaribu hayana budi kuja, lakini muombe Mungu. Pigeni magoti, muombe Mungu, Mungu atawasaidia. Maana hata hivi mmepitia katika mapito magumu, sio pole pole. Kwa mtu anayejua mmepitia mahali pagumu. Sasa kulingana na jinsi mlivyopita katika mapito magumu, jaribuni kumulilia Mungu, Mungu aendelee kuwasaidia katika maisha yenu. Kwa machache haya, Mungu nao awabariki. Amen.
Makofi mengi mengi kwa kaka. Asante sana Hoza pamoja na Siah, naombeni msimame, mpe kaka mkono, mwambie asante kwa maneno mazuri, maneno ya baraka. Utachapwa kwa waksi Siah. Justin, Pato na Mato, chukua keki. Twende kamati. Kamati, kamati. Kamati.
Harusi, tupige picha pamoja, kamati nzima ya maandalizi. Mwenyekiti utasogea mbele. Aha.
Kwa zawadi jioni hii ya leo. Nasi kama kamati tunashukuru, na sisi tunapenda kuwapa zawadi. Bwana Yesu asifiwe. Maharusi wangu, kwanza mimi mwenyekiti wenu, nianze kutoa historia ya maisha yangu kwamba nilipopata mtoto watatu walikuja mapacha. Kwa hiyo maharusi wetu leo mimi nitazidi kuwaombea ili nyie mpate mapacha mara tatu.
Double double.
Mara tatu. Na kwa sababu hiyo mtapata mapacha mara tatu, kama ambavyo MC amesema kwamba bwana harusi unaanza kutoa matumizi. Hawa wanakamati wote unaowaona hapa, kila mmoja anatoa matumizi, tunayo familia. Kwa hiyo na wewe ujitahidi kutoa matumizi. Na wanasema familia ni nyumba. Familia ni nini? Ni nyumba. Maadamu sasa mke umepata, unatakiwa uwe na familia. Kwa hiyo tukupongeze kwa kupata dada mrembo mzuri, na kwa sababu utapata watoto wakiwemo mapacha, sisi kitu ambacho tumekifanya kama kamati, tumekuandalia mifuko ya saruji kwa ajili ya watoto utakao wazaa wapate pa kulala. Tumeshapeleka tayari mifuko 77 ya saruji kwenye site ambayo utajenga. Na tulizingatie hilo kwa sababu sisi wanakamati wote tuna familia na familia ni nyumba. Basi nimwombe makamu mwenyekiti wangu aje hapa mbele. Aje hapa mbele makamu mwenyekiti, pokea zawadi ambayo tumepewa, halafu utaipeleka kwa watendaji. Niombe wape watendaji wetu makatibu waweze kupokea hiyo zawadi ya kamati. Hawa ndio watakao ratibu hiyo zawadi itakuwaje kwa ajili ya wanakamati. Lakini pia nikuombe sasa kwa niaba ya kamati ya maandalizi, maanake wanasema siku hizi kwenye kamati huwa kuna usanii. Kamati yetu haina usanii. Ninaomba nikabidhi stakabadhi ya malipo kwa ajili ya hiyo mifuko ya saruji 77 ambayo sisi kama kamati tunamkabidhi stakabadhi hii hapa, wakabidhi maharusi.
Twende.
Hiyo ni stakabadhi ambayo imetumika kwa ajili ya malipo ya saruji mifuko 77. Sisi zawadi zetu hatufichi bwana. Simenti mifuko 77 kwa ajili ya familia ya Mr. and Mrs. Hodha. Mungu awabariki sana.
Asanteni sana kamati, Mungu awabariki. Hebu selekta jiwe rudishe kamati namna hiyo. Kigoma mpo. Selekta G. Kigoma mpo. Tuliotoka Kigoma tupo. Selekta G Bugatti. Unaweza kaleta Kigoma. Walete Kigoma karibu na hiyo.
Warudishe namna hiyo. Kumenoga kujanoga. Asanteni sana. Karibu mbele. Weka mziki, njoo mbele. MC Chita, Director Benny, Director Benny, Photographer Kanji. Hawa ndio wanaotuweka mjini. MC Lukindo akikuwa, wanaosababisha nyuma yake ni hawa. Huyu anaitwa Selector G au DJ G. Huyu hapa anaitwa Director Berry, ndio anayeshuti. Huyu ni mpiga picha wangu popote nilipo. Huyu ni Kigoma, ni zao la Anglikana Tegeta na ni mwanafunzi wangu anaitwa MC Chiza, ni muha mwenzenu. Kwa hiyo ukisikia kesho kutwa namleta kwako, muwe na amani kwamba ninalofanya mimi na ndivyo anavyofanya. Sawa sawa. Asanteni sana ndugu yangu. Selector G, unaweza kurudi mtamboni. Asante Selector. Basi kwa muda huu, wakati tunapata nyama ya kuchoma kutoka Kanga Catering Service, tunaenda moja kwa moja kuandikisha majina ya zawadi pale studio. Utamwona MC Chiza atakuandika kikundi cha zawadi. Nikikabidhiwa ile karatasi, naomba wewe ambaye hujaandika kikundi utaungana tu na wageni wengine wa kawaida kuja kutoa zawadi. Sawa sawa. Kwa muda huu dakika 5. Dakika 5 tunaenda kuandikisha majina ya zawadi pale studio. Wengine tunaendelea kupata nyama ya kuchoma kutoka Kanga Catering Service. Wewe mheshimiwa unaigawa nyama? Hello? Naomba upeleke moja pale wakati maharusi wangu wanaenda kuketi kwa dakika hizi 10 kupumzika. Karibuni. Karibuni tuandikishe majina ya zawadi. Basi tumepumzika, tumepata nyama nzuri kutoka kwa Kanga Catering Service. Kanga Catering Service tumepata nyama yao nzuri. Tusubiri chakula. Maharusi wangu tushuke hapa chini. Wazazi, Dickson pamoja na meza ya wazazi, mjiandae kwa ajili ya zawadi. Ndio mtakuwa kwanza kabisa kutufungulia zoezi la zawadi. Wakwe zetu mtakuwa mnafuatia baada ya wazazi ya familia mzee Muhungu, tutafuata upande huu wa kushoto. Sawa sawa, nanyi mjiandae. Wakitoka wao mnafuata nyinyi. Maharusi wangu naomba tutoke chini. Hapa chombo cha zawadi, kamati ya mapambo. Ha? Kija hapa mbele. Familia ya Muhungu mko tayari? Bado. Wakwe zangu mko tayari? Familia ya Kanga mko tayari? Mko tayari? Karibuni. Tufungue upande wa zawadi. Jiandae pale. Ukiona nimekuruka nitakuunganisha na wageni wengine waalikwa baadaye. Muda ni rafiki sana. Kulingana na muda naanza na wakwe
Kuhusu jinsi ambavyo anaweza kuishi na mmeo kwa heshima na utii. Lakini maneno tu hayafai, isipokuwa kuna zawadi nzuri ambayo tunaweza kumpa ambayo itamuongoza ili kwa maneno yote ambayo tumeyazungumza kwa ajili ya mahusia iweze kuwa kiongozi. Kwa hiyo zawadi yenyewe tunayompa ni neno la Mungu ambalo ni Biblia. Kwa kutazama kwa mtazamo wa kawaida unafikiri ni zawadi ndogo sana, lakini hii ni zawadi kubwa sana akiishikilia. Kwa hiyo nimpe mama amkabidhi.
Twende mama, mama ya mama, mama, mama. Hapo mama, mama Siah mama. Asante sana. Hebu piga naye picha mama hapo. Akiwa hivyo hivyo. Unamsalimieje sasa na nyie? Mama niongee kinani. Mko tayari? Selekta chi.
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe.
Twende. Mungu family. Wajomba mjiandae, wajomba. Wajomba mjiandae. Wajomba mjiandae. Ninapoita wajomba nione pale. Wajomba mjiandae. Boniface, Anesta mjiandae. Haya, mjipange hapa tupate picha na kuongea kidogo. Selekta chini. Tukae nyuma ya maharusi tupige picha pamoja. Karibu mwanafamilia.
Asante MC. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana jamani. Basi sisi kama familia tulikaa chini tukafikiria kulingana na hali halisi ya joto la Dar es Salaam, tukaona ni vyema tumpatie friji ili akirudi kutoka kazini aweze kupata maji ya baridi. Amina.
Asanteni sana familia, basi picha pamoja. Baada ya hapo tunarudi. Wajomba, wajomba, Anesta, Boniface mjiandae. Tuzunguke nyuma wajomba, tuzunguke nyuma wajomba. Wajomba tuzunguke nyuma. Boniface, Anesta mjiandae. Mama Fred ujiandae. Boniface, Anesta mjiandae. Mama Fred jiandae. Anesta yuko wapi? Selekta Chio karibisha. Mama Fred jiandae. Twende.
Mko tayari? Hampo? Hampo eh? Mungu awabariki sana. Nitaunganisha baadaye, usinifuate mbele. Nikaribishe FPITC Kitunda. Karibuni vijana wa FPCT Kitunda Kati, mko tayari? Nanyi jiandaeni.
My joy for God. I say anything I do, na God do it, no, na God do it, no, na God do it.
Kitunda
Anything I do, na God do it, no, na God do it, no, na God do it.
FPCT vijana,
I don't change my name to
God will,
I no more, I don't buy motor.
God will,
They say my market no go sell for
God will,
and then they say I no go blow for God win them another. They them try get love, my God do it, no my God do it. Say you no go pass for God do it.
God will.
Because it's today last
Mama mjiandae. Twendeni wa mama, twendeni tumalize. Asanteni wa mama, tuwape mkono. Familia Lalama, karibuni. Twende familia Lalama. Wageni wote waalikwa tujiandae. Lalama family. Lalama family. Kwa muda huu nikaribishe wageni mwaliko wote ambao tunataka kutoa mkono wa pongezi kwa Mr. and Mrs. Hodha kabla tujaendelea kutoa zawadi kwa wazazi na kadhalika. Sawa sawa. Wageni wote waalikwa, karibuni. Mungu awabariki sana. Selecta G wakaribishe. Unatoa zawadi hapa, unawapa mkono, unarudi. Sawa. Karibuni wageni wote, ndugu jamaa na marafiki. Karibuni kwa ajili ya mkono wa pongezi.
Asanteni sana ndugu jamaa na marafiki kwa ajili ya kumpongeza Mr. and Mrs. Hoza. Boss uliyeniajiri leo na kuamuru uweze kurudi kwenye kiti chako. Asante sana. Selector G, mrudishe boss wetu mbele. Na kuomba mbele, wasaidieni basi kama hawajanisikia, wanyanyueni waje mbele. Sawa sawa eh? Waambieni kwa kilugha, hebu nisaidie Chiza, waambie kwa
Bibi Sengi na Mama Sengi, ingo hano nimuze hano mbele. Tafadhali naomba mjiandae kwa ajili ya zawadi. Mama Dani na Mama Luisa. Select. Asante selector. Kae hapa nyuma kwa ajili ya picha. Hapa nyuma kwa ajili ya picha. Bado. Select. Asante. Majirani, naomba mjiandae hapo. Majirani wa Mama Sengi wapo, karibuni sasa. Select. Mshikamano, naomba mjiandae. Asante. Hapa mbele, hapa nyuma kwa ajili ya picha. Simama hapa nyuma kwa ajili ya picha. Naogopa kamera? Simama hapa kwa ajili ya picha. Mshikamano, naomba mjiandae. Ndio nyinyi wenyewe mmetisha. Asante, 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 asante. Naomba msimame hapa nyuma kwa ajili ya picha. Mama Pendo huko? Karibu sasa, muda wako huo. Selector. Aha. Twende. Namna hiyo. Unakaa nyuma hapo kwa ajili ya picha? Ndio nyinyi wenyewe. Ah, picha moja hapo. Haya, kaleteni zawadi. Watoto wa Mama Sengi. Aha. Asante. Nyuma hapa kwa ajili ya picha. Justina upo? Justina, ndio wewe? Asante. Haya, Mama Mage upo? Mama Mage. Karibuni. Haya, malizieni watoto wa Mama Mage. Mama Mage karibu. Ulikuwa wapi sasa?
Kwa ajili ya picha namna hiyo, picha moja napata. Mmeisha jamani? Vikundi vyote mmeisha? Mama Glory, karibuni mtunze bibi zenu. Selector walete. Mama Regina na Mama Glory, karibuni, ni muda wenu sasa. Selector walete. Selector walete.
Asante. Asanteni wazazi, naombeni muendelee kukaa. Zawadi kwa ajili ya wazazi itakuwa ni maharusi wetu. Aliyefuata zawadi yuko wapi? Hebu mkaribishe kwa muziki, kwenda akasikie. Mama na kuomba mbele mama. Kabidhi zawadi baba. Select check. Asante. Haya. Oza, tunaomba mkae nyuma ya wazazi. Matroni na patron, naomba msogee kidogo. Sogeni kabisa. Yeah. Mkae katikati hapo. Hii picha itakuwa kubwa sana. Nitaitengeneza mwenyewe. Naomba baba, sijui itaonekana kweli, ngoja nikuweke vizuri. Hapo sawa. Naomba nipate hii picha kwa ajili ya kumbukumbu ya wazee hawa. Asanteni sana. Twende baba. Twende, twende baba. Baba, twende baba. Baba, twende baba. Hey, hey. Naomba makofi mengi kwa baba. Basi ni muda mzuri, ni muda wa kwenda kwenye chakula. Tuna buffet mbili, tutaongozwa na maharusi Max and Brighters. Mko wapi? Karibuni Max and Brighters. Maharusi tutaingilia mlango huu hapa wa mwanzo, tutatokea mlango wa katikati, tutarudi sehemu yetu ya kwenda kula ni pale, sawa eh? Tunapitia hapa, nitaongoza sawa sawa. Max and Brighters, nawasubiri. Selector Chi, tusindikize maharusi, nifuateni selector.
Maji tucheze kama kambale. Leo ni Vanny Boy yupo na mtoto atandale.
It's the kids, baby.
Amaboko, amaboko, amagulu, amaboko, amaboko, amagulu.
Watoto wa bibi wanacheza kote mpaka kwenye matope, wanavua wigi kama wamegombana na ebito. Fanya kama unadukua, unanengua, unapika na pakua, chukua.
Twende sasa, twende sasa, twende sasa, twende sasa. Nasema popo popo, tunakesha popo. Leta chupa kwa chupa na moshi tulewe, tunakesha popo. Nasema popo popo, tunakesha popo. Shika pesa tusepe, silali mwenyewe, tunakesha popo.
Anasasambua, anakibinua, anajichetua.
Kalewa, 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 kalewa.
Amaboko, amagulu, amaboko, amagulu.
Asa baby show, onyesha alichokupa mama. Baby ko, komesha usijali lawama. Kana sipitititi, mwendo chichichichi, katoto kuchi kuchi, kwenye kuchikichiki. Venye nyomi kijiji, manyoni tikiki, twende mpaka moni kibiti, pinza meshimoni kimbiji. Katoto kana papara, kupigwa nyembe kipara, mvuta kama sigara. Nasema popo popo,
Tunakesha popo,
tembeza cha ukucha na monde tulewe, wanangu popo popo,
tunakesha popo, tunakesha popo,
kama Kigoma vuta silale mwenyewe.
tunakesha popo.
Ayeye, oh kidaluso kaisha leo, somba kama fuso umo.
Kimempanda, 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 kimempanda.
Amaboko,
Amaboko,
amagulu,
amagulu,
amaboko,
amaboko,
amagulu.
Mwaga maji tucheze kama kambale. Leo ni Vanny Boy yupo na mtoto atandale. Mwaga maji tucheze kama kambale. Leo ni Vanny Boy yupo na mtoto atandale.
Sachezesha kilesa, akilesa kilesa, sazungusha kilesa, kilesa kilesa, aga kaona kibana kwa kwapa, kilete kwa baba, kama unarusha na tapa, Swadakta.
Kileso, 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 kileso.
Naomba usogee hapa katikati hapa hapa. Aha. Patron, mfuate mkeo, sogea hapa. Naomba mgeukie mkeo, sio mgeukie mmeo. Vivyo hivyo. Select chini. Naomba mshike mkono mke wako.
Tabia za kupendeza roho, tabasamu ya kupapasa macho, sauti yako nikisikia pia natulia, yanipunguzia hasira nazo.
Aha.
Urembo wako ulininasa roho, siku ya kwanza kukuona kwa macho, sa moyoni umekwamia, siwezi kutania, njoo unipunguzie mawazo.
Gusa. Gusa.
Can I feel you in my air when I breathe? I see you in my dreams when I sleep.
Kama umekuja na mume wako, karibu mbele.
Waiting for all.
Kama umekuja na mume wako, rafiki yako, karibu mbele.
Deep down in my heart,
Kama umekuja na rafiki yako na mume, mshike mkono njoo mbele.
feeling I could feel it.
Tumalizie.
The one I've been waiting for
Na harusi kuwatoa maharusi selector.